Waislamu hapa nchini na wananchi kwa ujumla wamekumbushwa kuenzi amani iliyopo nchini na kutakiwa kutoshawishiwa na viongozi wa kisiasa kuvuruga amani iliyopo kwa kisingizio cha uchaguzi.
Kaimu Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir akizungumza wakati wa dua maalum iliyoandaliwa na taasisi ya Bi Aisha Suluhu Foundation iliyojumuisha mashekh na viongozi wa dini kutoka mikoa mbalimbali nchini amesema uchaguzi na kampeni zinazoendelea nchini visiwe vyanzo vya uvunjifu wa amani kutokana na baadhi ya viashiria kuanza kuonekana. Amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi chache barani Afrika ambayo wananchi wake wanaendelea kuishi kwa amani pamoja na kupokea wakimbizi kutoka nchi mbalimbali ambazo zimekumbwa na machafuko.
Amani ikikosekana mahala, basi mahala hapo patakosa kila kitu kilichokuwa kinapatikana. Uchufu utakuwa hakuna, uwezo wa kufanya kazi utakuwa hakuna, uwezo wa kujishughulisha utakuwa hakuna, matembezi itakuwa hakuna, ibada zitakuwa haziwezekani kutekelezeka vizuri, kila jambo litakuwa linaharibika, kusoma hakuna tena, kila jambo litakuwa linaharibika kwa sababu ya jambo la kukosekana kwa amani.
Siku zote ile ile neema na ichunge isije ikakutoka, na uendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa neema hiyo. Na njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kila wakati kumuomba, wala in shakartum la azidannakum.
Amani hii tuienzi kama make, sijui niseme thamani yake nini. Tukisema Tanzanite ni ndogo, tukisema petroli thamani yake pia ndogo kwa amani. Amani kitu jamani kikubwa sana. Nalia kwa amani, ndio mpaka nimeingia kufanya dua hii kwa shauri ya amani ya nchi yetu. Naipenda nchi yangu, tuipende nchi yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.